Oya niaje niaje, welcome back to Kenyan Music Scene. Like, subscribe, comment and share. Na leo nimeona nifanye hii video ya Cedo na Nyashinski after vile Nyashinski amesign a recording deal na Sony Music. Ya tangu Shin adrop Mungu Pekee ya kitambo hivi walikuwa wakiwork na Cedo kama producer wake until waka fall out 2024 after Nyashinski aliamua kucheza Cedo kwa deal fulani. Deal yenyewe ilikuanga hivi, Nyashinski akapata deal ya 10 million, I think ilikuwa ya Safcom ya kucreate jingle fulani, then akapea Cedo 1 million. Haya, later Cedo akadiscover deal ilikuwa ya 10 million, so akadai share bigi, of which alifaa kuchukua hiyo share bigi cause unajua maproducer wanafanyanga kazi mob hata kushinda wasanii, so anafaa apewe cut poa. Nyashinski akakwara, so aka fall out na Nyashinski aka pull out mangoma zenye walikuwa wamefanya na Cedo, zenye Cedo ana own 50% ya publishing, akazitoa kwa Spotify na kina Apple Music, aka pull out hizo matracks kina Mungu Pekee, Malaika, Hapo Tu, Aminia, Properly, Marathon Runner, Serious, Kabla Tudai, Finyo, Kebs, Lift Me Up, akazitoa zote na zingine kadhaa sikumbuki. And then later Nyashinski aka drop EP yenye alikuwa na diss Cedo inaitwa To Whom It May Concern. Yeah, of which mi niliona ni ufala, alimtupia masubliminals huko. Ya, kama kuna ile inalisemanga kwa ngoma inaitwa Silencer, ati kuna msee wa mkono anataka kulipwa kama contractor, of which maproducer wanateseka huku nje, so Nyashinski alifaa kupea Cedo cut big kwa hiyo 10 million, but I think Nyashinski ni mgreedy. Yeah, maproducer wanateseka huku nje, time wasanii wanakula fiti. I hope pia unakumbuka OG venye alifanyianga RS66, but haikuwa deal kama hii. Hiyo ya RS66 na OG ni venye OG alikataa kumpea kugrow na yeye, venye OG alishoot akaenda levels bigi, akawacha producer wake huko chini. Haya, most of the people waliside na Shinski cause yeye ndo ana speak out through the music. Wakafurahia venye Cedo amedisiwa kwa hiyo EP yote, of which niliona haikuwa necessary, but hakufanyanga poa. Pia kulikuwa na issue ingine yenye inafanya nione Nyashinski ni mgreedy. Kuna producer fulani alitengeneza ile beat ya ngoma inaitwa Watch Watch. Sijui kama unakumbuka hiyo Watch Watch. Huyo producer anaitwa Sam, ni Mnigeria. Hata kuna ile line Nyashinski husemanga na hii beat ni ya my nigga Sam kwa hiyo ngoma. So Nyashinski akapata deal na Tecno Camon 20, akawashutia ad akitumia hiyo ngoma kwa background, na hakupea huyo producer ama beat owner, hakumpea 50% ya publishing. So huyo producer akamsue na kesi ikaendelea. Sijui venye kesi ilienda, but inaonyeshana venye Nyashinski ni mgreedy. Yeah, sijui venye kesi ilienda na nitaweka allegedly cause sina lawyer manze, sitaki kukujiwa hapa hivi. Haya, but kuongea ukweli, Cedo na Shin wali make timeless music, but due to Nyashinski's treachery na ego, Cedo waka fall out na Cedo. Cedo anaelewa Nyashinski kushinda maproducer wengine kina Logos Music, sijui Keida the Great. Sikatai hao maproducer ni wanoma, but unajua wasanii wanakuanga na producer wenye wako compatible na yeye. So Nyashinski na Cedo walikuwa wana work hand into hand, of which tulikuwa tunaona wanatoa ngoma timeless. Yeah, by the way Nyashinski amedrop ngoma mpya inaitwa Tai Chi under Sony Music. Na hiyo ngoma wasee wengi hawajaipenda. According to me, I think waliandika haraka haraka after wamesign hiyo deal ndo waidrop. So mi sikusikia bars za Nyashinski, ama ni ngoma tu ya kufeel good, so hakuna bars. Haya, yeah, for now Nyashinski ako Sony Music na sijui venye mnaiona, but track record ya Sony Music venye wamekuwa wakisign wasanii huku East Africa haijakuwa fiti sana, sijui yake vile itaenda. Cause wasee wenye wamesainiwa Africa na Sony Music haijaenda fiti, kina Aslay, Aslay unakumbuka Aslay wa TZ, Ommy Dimpoz, Kwesta wa South Africa, Xtatic Kenya, Rose Muhando. Yeah, hazijakuwa zikienda fit hizo madeals, sijui wanafanyanga aje, cause most of the time unapatanga msanii amesainiwa huko anaisha. Yeah, hata by the way Michael Jackson alitunini aliwarn wasee kuhusu Sony Music. Yeah, na pia Sony Music in Africa ni weak cause haija take over kama kina Universal Music, wana Empire. Yeah, hizi deals zinakuanga tricky. Unakumbuka pia Sauti Sol walikuwa wamesign deal na Universal Music, waka fall out, wakatoka yani 3 years later. Sijui Nyashinski ameona nini huko ama pake iko fiti, cause Nyashinski alikuwa anafanya fiti hata akiwa independent. Yeah, but inaweza kuwa aliona pake iko fiti ama watapush music yake to the next level. Huwezi jua walisainia hiyo deal South Africa, I think ndo iko huko hivo. Yeah. According to me, Nyashinski angeendelea kufanya hiyo career yake kama venye anaifanyanga akiwa solo bila ma record label ama vitu kaa hizo, but ukiona akiwa ameingia maybe akona deals poa. Yeah, so hatuwezi mblame. Na by the way wamedrop hiyo ngoma mpya inaitwa Tai Chi, visuals ni kali sana. Anyway, all the best to Nyashinski. I hope your deal itamuopenia doors za makolabo za international, itafikisha music yake to international spaces. Na I hope pia atapunguza greed, cause wasanii wanafaa kurespect ma producer, sababu without them hakuna music. Yeah, but Cedo alikuwa anaelewa Nyashinski, hata wakifanya live shows ungeona wakiperform bila kustruggle. But I think Nyashinski aliona boost ego yake kushinda wa Reason na Cedo. Akaamua kudoea pesa yote. Yeah, akaamua kupea Cedo share ya 1 million kwa hiyo 10 million. But even after Nyashinski kudiss Cedo after kuitisha share yake, Cedo aliendelea kufanya kazi yake. Yeah, unajua Nyashinski alidhani venye Cedo wameacha kuwork na yeye, Cedo ataisha. But Cedo amekuwa akidrop bangers over the years. Kama after wame fall out, amedrop bangers kadhaa. Kina Kifo cha Mende, yenye ya Iyanii na Mwana, For You, Vijana Barubaru, Mwazara by Chris Kaiga. Yeah, Cedo ataishi kuwa GOAT na amekuwa akiwork na Vijana Barubaru. Yeah, Cedo ni GOAT. Ikifika hadi place Shin alikuwa anatoa EP kumdiss, anajua ni worth it. Kwanza kwa hii ngoma inaitwa Bluff, kuna line Shin ye husema, "Milionea na nalia ni kutaf, ni kaa kuwa highest paid si enough." Alikuwa na mock Cedo venye alimcheza kwa hiyo deal. Anyway, ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. We out.